Hatungeweza kufika umbali huu. Tunasema ni asante kwa ulinzi wako Bwana, nguvu zako ni za ajabu. Kama sio kwa mkono wako Mwokozi, hatungeweza kufika umbali huu. Tunasema ni asante kwa ulinzi wako Bwana, nguvu zako ni za ajabu. Tumerudi Bwana, utupokee, turehemu tulotanga mbali. Tumerudi Bwana, utupokee, turehemu tulotanga mbali. Tumeamini kwa upako wako Mwokozi, ndiyo maana magoti twapiga. Sala zetu o Bwana uzipokee, maana wewe ndiwe Mungu wetu. Tumeamini kwa upako wako Mwokozi, ndiyo maana magoti twapiga. Sala zetu o Bwana uzipokee, maana wewe ndiwe Mungu wetu. Tumerudi Bwana, utupokee, turehemu tulotanga mbali. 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 Nyota hiyo iliwaongoza hadi alipozaliwa Mwokozi. Mamajusi walifuata nyota wakamwona mfalme. Nyota hiyo iliwaongoza hadi alipozaliwa Mwokozi. Mamajusi walifuata nyota wakamwona mfalme. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Je, amezaliwa moyoni? Mfungulie aingie, apate kuishi moyoni. Mfungulie moyo wako. Je, amezaliwa moyoni? Mfungulie aingie, apate kuishi moyoni. Mfungulie moyo wako. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru.
Akashuka hadi duniani. Ni furaha leo kati yetu, Mwokozi yuko nasi. Ni upendo upi alonalo, akashuka hadi duniani. Ni furaha leo kati yetu, Mwokozi yuko nasi. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Je, amezaliwa moyoni? Mfungulie aingie, apate kuishi moyoni. Mfungulie moyo wako. Je, amezaliwa moyoni? Mfungulie aingie, apate kuishi moyoni. Mfungulie moyo wako. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Yesu ndiye njia ya uzima. Je, amezaliwa moyoni mwako? Fanya hima ujitoe moyo, fungua aingie. Yesu ndiye njia ya uzima. Je, amezaliwa moyoni mwako? Fanya hima ujitoe moyo, fungua aingie. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Je, amezaliwa moyoni? Mfungulie aingie, apate kuishi moyoni. Mfungulie moyo wako. Je, amezaliwa moyoni? Mfungulie aingie, apate kuishi moyoni. Mfungulie moyo wako. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. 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 Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru.
Je, ndugu yangu na dada yangu unayenisikia, Yesu amezaliwa ndani ya moyo wako ama bado hajazaliwa?
Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru.
Na kuomba umsihi Yesu azaliwe ndani ya moyo wako ili atakaporudi upate kuishi na yeye na ukuwe naye katika maisha ya milele.
Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru.
Haleluya. Haleluya kwa sana.
Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Amezaliwa, amezaliwa mwana, amwaminie awe huru. Amezaliwa mwana, amwaminie awe huru.
All right, and wonderful, wonderful. It is Conquerors Adventist Ministries. First of all, I know it is the day after Christmas, but Merry Christmas to you. And thank you for joining us this morning. And maybe just to get to know a little bit about the choir, and I'll maybe just talk to you. Maybe you can first of all start by introducing yourself and maybe letting us know a little bit about the choir.
Okay, my name is Stephen Ochieng, Conquerors Adventist Ministers.
Started in the year 2013, 23rd of February. It is a group that is mixed from many Seventh-day Adventist ministers from Nairobi churches. So we have come together for the purpose to spread the gospel in the entire world so that we can preach to many souls that they can get saved.
Okay.
Yes.
And do you do this purely within the confines of the church, or do you go out to minister in other places?
Okay, we go to prison, we go to children's home, we go to anywhere they have invited us to preach the gospel. We are not only in church. The gospel says in Matthew 28 verse 19, go ye therefore to the entire world, to the nation, that you may preach the gospel. So our gospel is not only inside the church. We are reaching many souls outside the church.
Now, choirs over time have sort of slowed down, and it's like they've become less popular. How have you managed to keep your choir going?
One of the things that have managed to keep our choir going is prayer. Our choir here, we are so prayerful. And then another thing is discipline. Discipline is a very key important that we have come together so that we have leaders, various leaders that are leading the department. So we have to be disciplined. We have trainers who train us, and we have to be consistent. You know, in a choir, if you're not consistent with what you are doing, and if you don't have a vision for what you want to do, you lose focus in life.
All right, and how do you go about gathering your music? Is it purely just within what you sing in church, or do you also have writers and maybe music producers?
Within us here, we have teachers who are composers. Like the songs we have done, they compose. We come, we look at it, and then the group sit, we pray, and then we do it, and then they record. So we have also a studio that does for us the recording of our album.
Okay, I'll give you an opportunity to sing a few more songs before we meet the rest of the choir. And maybe you can give us about 3 songs back to back. But before that, also in terms of do you have children who are in the choir, or is it purely an adults choir?
Oh yes, this is a mixed choir. We have people who are married. We have couples here. We have even youths, those who are not married. When we started, it was like 2% married, but right now we are now 4 years old. Now it's like 90% who are married.
So it looks like there's also music that is being made between the...
Yes, so we have our children that we are training up to also take after us.
This. Okay, fantastic. Well, I'll give you an opportunity to carry on with a few more songs before we also meet the rest of the choir. So, well, this is an opportunity to give us a few more songs. Okay.
Giza nene lilitanda usoni mwangu kabla Mwokozi wangu kuniangazia. Namshukuru Bwana, kifo chake kanirejesha zizini, kwa sauti tunatangaza ni kwa neema yake Mwokozi. Giza nene lilitanda usoni mwangu kabla Mwokozi wangu kuniangazia. Namshukuru Bwana, kifo chake kanirejesha zizini, kwa sauti tunatangaza ni kwa neema yake Mwokozi. Neema iliyowekwa juu yangu, Iliyowekwa juu yako, neema ya bure kwa watu wote. Najivunia neema yake Bwana, neema iliyowekwa juu yangu, neema iliyowekwa juu yako, neema ya bure kwa watu wote. Najivunia neema yake Bwana.
Naangaza macho yangu, niutazame msalaba,
Ndicho kituo kamili cha wokovu wangu, mimi kwake napata faraja, najivunia wokovu wangu.
Naangaza macho yangu, niutazame msalaba,
Ndicho kituo kamili cha wokovu wangu, mimi kwake napata faraja, najivunia wokovu wangu. Neema iliyowekwa juu yangu, iliyowekwa juu yako, neema ya bure kwa watu wote.
neema
Najivunia neema yake Bwana, neema iliyowekwa juu yangu, iliyowekwa juu yako, neema ya bure kwa watu wote.
neema
Najivunia neema yake Bwana.
Nitaimba sifa za Bwana, nitaimba neema ya Yesu
kwa ukombozi wake kwangu, kamwe kamwe sitarudi nyuma. Vipofu viwete wapata uponyaji, sababu ya neema ya Bwana.
Nitaimba sifa za Bwana, nitaimba neema ya Yesu
kwa ukombozi wake kwangu, kamwe kamwe sitarudi nyuma. Vipofu viwete wapata uponyaji, sababu ya neema ya Bwana. Neema iliyowekwa juu yangu, iliyowekwa juu yako, neema ya bure kwa watu wote.
neema
Najivunia neema yake Bwana, neema iliyowekwa juu yangu, iliyowekwa juu yako, neema ya bure kwa watu wote.
neema
Najivunia neema yake Bwana.
Naangaza macho yangu, niutazame msalaba,
Naangaza macho yangu ndicho kituo kamili cha wokovu wangu, mimi kwake napata faraja, najivunia wokovu wangu.
Naangaza macho yangu, niutazame msalaba,
Naangaza macho yangu ndicho kituo kamili cha wokovu wangu, mimi kwake napata faraja, najivunia wokovu wangu. Neema iliyowekwa juu yangu, iliyowekwa juu yako, neema ya bure kwa watu wote.
neema
Najivunia neema yake Bwana, neema iliyowekwa juu yangu, iliyowekwa juu yako, neema ya bure kwa watu wote.
neema
Najivunia neema yake Bwana, neema iliyowekwa juu yangu, iliyowekwa juu yako, neema ya bure kwa watu wote.
neema
Najivunia neema yake Bwana, neema iliyowekwa juu yangu, iliyowekwa juu yako, neema ya bure kwa watu wote.
neema
Najivunia neema yake Bwana.
Ninapotembea,
Waniongoza,
ninapoteleza,
wanishika mkono,
nitokomeapo,
wanihimiza, mikononi mwa Bwana ni salama.
ninapotembea,
Waniongoza, wanishika mkono,
ninapoteleza, nitokomeapo,
wanihimiza, mikononi mwa Bwana ni salama. Kama si damu yake kutukomboa pale msalabani, tungezama dhambini, pasiwepo nafasi ya ukombozi. Kweli wema wa Bwana ni wa ajabu, astahili kuabudiwa. Kama si damu yake kutukomboa pale msalabani, tungezama dhambini, pasiwepo nafasi ya ukombozi. Kweli wema wa Bwana ni wa ajabu, astahili kuabudiwa.
Ladies, whichever.
Walimdhihaki Mwokozi, yote ni kwa ajili yetu. Naye bado anatusihi, anabisha moyoni mwetu. Bwana, fungua moyo aingie, Bwana aishi ndani yako. Fungua moyo aingie, Bwana aishi ndani yako. Walimdhihaki Mwokozi, yote ni kwa ajili yetu. Naye bado anatusihi, anabisha moyoni mwetu. Bwana, fungua moyo aingie, Bwana aishi ndani yako. Bwana, fungua moyo aingie, Bwana aishi ndani yako. Kama si damu yake kutukomboa pale msalabani, tungezama dhambini, pasiwepo nafasi ya ukombozi. Kweli wema wa Bwana ni wa ajabu, astahili kuabudiwa. Kama si damu yake kutukomboa pale msalabani, tungezama dhambini, pasiwepo nafasi ya ukombozi. Kweli wema wa Bwana ni wa ajabu, astahili kuabudiwa. Kama si damu yake kutukomboa pale msalabani, tungezama dhambini, pasiwepo nafasi ya ukombozi. Kweli wema wa Bwana ni wa ajabu, astahili kuabudiwa. Kama si damu yake kutukomboa pale msalabani, tungezama dhambini, pasiwepo nafasi ya ukombozi. Kweli wema wa Bwana ni wa ajabu, astahili kuabudiwa.
Walifunga safari ya kwenda Galilaya, mawimbi yakaanza kuvuma baharini. Wanafunzi wa Yesu wakajawa na hofu, Yesu Mwokozi
Kamtii Mwokozi. Walifunga safari ya kwenda Galilaya, mawimbi yakaanza kuvuma baharini. Wanafunzi wa Yesu wakajawa na hofu, Yesu Mwokozi amelala chomboni. Bwana amka, amka, tunakufa. Wakamuamsha Mwokozi Yesu. Mara Mwokozi kaamuru utulivu, mawimbi yakamtii Mwokozi. Pepo tulia, pepo tulia. Wanafunzi wa Yesu walishangaa, nani huyu pepo yanamtii? Kwa jina lake watu wapata shibe, kwa jina lake mapepo yatoroka, kwa jina lake wagonjwa wanaponywa, kwa jina lake wengi wanaokoka. Jina la Yesu kweli ni suluhisho, taja jina hilo kila wakati. Pepo tulia, pepo tulia. Wanafunzi wa Yesu walishangaa, nani huyu pepo yanamtii? Kwa jina lake watu wapata shibe, kwa jina lake mapepo yatoroka, kwa jina lake wagonjwa wanaponywa, kwa jina lake wengi wanaokoka. Jina la Yesu kweli ni suluhisho, taja jina hilo kila wakati. Jina la Yesu kweli ni suluhisho, taja jina hilo kila wakati.
Twayumbishwa.
Twayumbishwa na mambo ya dunia wapendwa, mioyoni twatikiswa, hatuna utulivu. Ni hakika za dunia zatusonga, twafurahia yasiyodumu kamwe. Bwana arudipo na ufalume wake, mashuhudia yona zitakoma. Mwokozi ataamuru utulivu, shida zetu ni kweli zitakoma. Twayumbishwa na mambo ya dunia wapendwa, mioyoni twatikiswa, hatuna utulivu. Ni hakika za dunia zatusonga, twafurahia yasiyodumu kamwe. Bwana arudipo na ufalume wake, mashuhudia yona zitakoma. Mwokozi ataamuru utulivu, shida zetu ni kweli zitakoma. Pepo tulia, pepo tulia. Wanafunzi wa Yesu walishangaa, nani huyu pepo yanamtii? Kwa jina lake watu wapata shibe, kwa jina lake mapepo yatoroka, kwa jina lake wagonjwa wanaponywa, kwa jina lake wengi wanaokoka. Jina la Yesu kweli ni suluhisho, taja jina hilo kila wakati. Pepo tulia, pepo tulia. Wanafunzi wa Yesu walishangaa, nani huyu pepo yanamtii? Kwa jina lake watu wapata shibe, kwa jina lake mapepo yatoroka, kwa jina lake wagonjwa wanaponywa, kwa jina lake wengi wanaokoka. Jina la Yesu kweli ni suluhisho, taja jina hilo kila wakati. Jina la Yesu kweli ni suluhisho.